Songea TV.
Kama mnavyofahamu, huu ni mwezi wa 8 kwa mwaka 2020 ambapo huwa tunaadhimisha maonyesho ya Nane Nane kimkoa. Kupitia maonyesho haya, wakulima, wafugaji na wajasiriamali mbalimbali wanapata fursa ya kujifunza teknolojia mbalimbali, kuuza bidhaa zao na kutangaza bidhaa zao. Napenda kupongeza halmashauri zote zilizoshiriki, makampuni, taasisi za serikali na binafsi na wananchi wote kwa ushiriki wenu. Ndugu zangu wadau wa kilimo, mkoa wa Ruvuma ni miongoni mwa mikoa 7 inayozalisha mazao ya chakula na biashara kwa wingi nchini. Kwa mwaka jana, mwaka 2019, mkoa uliongoza katika uzalishaji wa mazao ya chakula kwa nchi nzima. Naomba tujipongeze sana. Kutokana na kuongezeka kwa uzalishaji wa mazao ya chakula, mkoa umepangiwa na serikali kununua zao la mahindi kiasi cha tani 70,000 kupitia Wakala wa Usalama wa Chakula wa Taifa NFRA. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wa mahindi tupeleke mahindi yetu NFRA. Mkoa unatambua changamoto ya soko kwenye zao la mahindi na unaendelea na jitihada za kuwatafuta wawekezaji watakaosaidia katika usindikaji na kuongeza upatikanaji wa soko. Pia mkoa unaendelea kuhimiza usindikaji wa mazao ili kuongeza thamani, hatimaye kuongeza kipato cha mkulima. Mkoa wa Ruvuma kwa mwaka 2015 ulikuwa na jumla ya ng'ombe 117,374, mbuzi 227,186, kondoo 22,432, nguruwe 223,976, ambapo kwa mwaka 2020 mifugo hii imeongezeka na kufanya mkoa kuwa na ng'ombe 190,514, mbuzi 272,147, kondoo 30,625 na nguruwe 315,923. Ongezeko hili la mifugo limepelekea uzalishaji wa mazao ya mifugo kuongezeka na kufikia tani 7,851 za nyama ya ng'ombe na tani 4,906 za nyama ya mbuzi na tani 871 za nyama ya kondoo na tani 14,033 za nyama ya nguruwe. Wakati wa uzalishaji wa mayai umeongezeka hadi kufikia mayai milioni 112,418 na 647 hadi mwezi Mei mwaka 2020. Aidha, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa machinjio ya kisasa iliyoko katika manispaa ya Songea, kata ya Tanga, yenye uwezo wa kuchinja ng'ombe 100 na mbuzi 200 kwa siku, ambayo ni fursa nzuri kwa wafugaji wa mkoa wa Ruvuma.